Hello, it is my Melody J Square ama Jaziri Juma. Wengi sana wanapenda kuliita JZ, lakini kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata simulizi kali kabisa za Malavi Davi, simulizi za mapenzi, lakini pia simulizi za kutisha, zile za kuogopesha katika kupitia chaneli hii ya ZERAMURA Official. Na leo tupo na simulizi nzuri kabisa, ama kwa hakika unaweza kufurahi na kuburudika na mambo mengi sana kupitia simulizi hii ya Mwanga wa Kijini. Katika kijiji cha msitu wa Mbayoayo aliishi msichana wa kawaida sana aliitwa Sada. Alikuwa mnyenyekevu sana na mpole kupita maelezo, na mwenye ndoto za kuja kuwa mkunga wa kijiji, lakini hakuna aliyemuelewa sana. Alikuwa na tabia ya kupenda kukaa peke yake kando ya mto kila jioni. Usiku mmoja akiwa pembeni ya maji yale, upepo mkali ghafla ulipita kando yake, kisha akatulia kana kwamba ulikuwa ukimwangalia. Sada alipoangalia juu, alimuona kijana wa ajabu, mrefu, mwenye nywele nyeusi zinazong'aa mithili ya nuru ama mwanga mkali sana. Macho yake yalikuwa na rangi mithili ya dhahabu. Kijana yule alimwambia kwa sauti ya upole, usiogope, jina langu ni Khalid na mimi si binadamu wa kawaida. Sada alinyamaza kwa ukimya sana, moyo ukipigwa kwa hofu na kuvutiwa kwa wakati mmoja. Yaani alimuelewa kutokana na sauti ile ya malavidavi, sauti ya mapenzi, sauti ya ajabu sana, lakini pia alikuwa akiogopa. Basi alimuuliza kwa upole kabisa, wewe ni nani hasa? Khalid alitabasamu kwa huzuni, mimi ni jini, mlinzi wa mto huu, na mara nyingi sana nilikuwa nikikuona na moyo wako unazungumza zaidi ya maneno yako. Kuanzia siku ile, Khalid alianza kujitokeza kwa Sada kila ilipofika jioni. Alimuonyesha siri za mto, samaki wa mwanga, maua yanayong'aa usiku, na upepo wa majini unaoimba kama muziki. Sada alijikuta akimwamini hata bila ya kujua kwa nini anamwamini kwa kiasi kile. Moyo wake ulianza kuyumba kadiri siku zilivyoendelea. Simulizi ya Malavidavi, karibu sana. Na usiku mmoja alipomshika mkono kwa mara ya kwanza, moto wa ajabu ulipitiliza mwilini mwake, si kwa kuungua, bali wa upendo. Khalid akasema kwa upole, Sada, mimi siwezi kumgusa mwanadamu kama siamini, lakini kwako nguvu zangu hazinidhuru. Hilo ni ishara tosha. Lakini kulikuwa na tatizo. Majini wengine walikuwa wakimsikia kuhusu Khalid kuonekana kwa binadamu mara kwa mara. Sheria ya ukoo wa majini ilikuwa kali sana. Kijini hauruhusiwi kumpenda binadamu, kinyume chake kungeleta laana, ambapo laana hiyo ingeweza kubadili kijini kuwa moshi wa upepo usio na mwili. Siku moja Khalidi hakutokea kabisa. Sada alijisikia uchungu wa ajabu sana moyoni mwake. Alimtafuta mtoni, kichakani, kila kona ya mto, kwenye mapango madogo, lakini hakumuona. Usiku wa tatu kupita bila yeye kumuona, aliamua kufanya jambo ambalo binadamu yeyote asingethubutu kulifanya. Aliingia msituni, tena katika msitu wa majini, sehemu ambayo hata wazee wa kijiji walikataza kwa vitisho sana, tena kupitia hadithi kwamba hakuna mtu yeyote ambaye Angeweza kuingia ndani ya msitu ule na akaweza kutoka akiwa salama. Ghafla upepo mkali ulipuliza na kivuli kikubwa kikamzunguka. Ilikuwa baraza la majini, na katikati yake Khalid akiwa amefungwa kwa minyororo ya mwanga. Sauti nzito ikasema, binadamu huyu amevunja mipaka na kijini huyu amevunja sheria. Adhabu yao ni kutenganishwa milele. Sada alijikokota mbele, machozi yakiwa yanamtoka. Hamtachukua, kama kosa ni yangu basi chapa mimi, lakini msimfanye awe moshi wa upepo. Tumeni laana juu yangu badala yake. Sada aliwaambia majini wale kwa ukali mno. Baraza lilitikisika, upepo mkali tena na radi za kutosha zikapiga. Khalid alimtazama Sada kwa uchungu na upendo ambao haujawahi kutamkwa. Kwa nini? Kwa nini umefanya hivyo? Sada alipumua kwa shida, akamwambia, kwa sababu moyo hauchagui damu ya nani, bali roho inayofaa. Kimya kilitawala, majini wakamtazama. Kisha kiongozi wa baraza akasema, hakuna binadamu aliyewahi kutoa moyo wake kumlinda jini. Tendo hilo linavunja laana, hivyo tutawaruhusu, lakini Khalid hatabaki kama jini kamili, atapewa mwili wa nusu mwanadamu na nusu jini ili aishi kati ya dunia zote mbili. Minyororo ikavunjika kama kioo. Khalid alishuka, mwili wake ukibadilika taratibu, macho yake yakawa ya kawaida zaidi, lakini bado yaking'aa kwa uzuri wa majini. Ngozi yake ikapata joto zaidi kama binadamu. Akakimbilia kumkumbatia Sada. Nitaishi kwa ajili yako na katika kila pumzi yangu nitakulinda, alisema hivyo Khalid. Usiku ule mto ulitoa mwanga wa bluu kama baraka, na msitu ukawashuhudia wanapohakikisha kuwa mapenzi yao hayataogopa mipaka ya dunia. Mimi sina la ziada, tukutane sehemu ya pili.